Huku mtandaoni hapa nazungumzia Instagram, kitimtim kinaendelea. BADDEST 47 mshindi wa Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Male Dancehall of the Year amezitaka tuzo za muziki Tanzania TMA zifutwe mpaka pale zitakapokidhi vigezo vya tuzo. Hii ni baada ya kupokea ujumbe mfupi kutokea kwa waendeshaji wa tuzo hizi. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: habari za jioni winning team, hongereni kwa majukumu ya kulijenga taifa hususan sekta ya sanaa. Kwa masikitiko nawapa taarifa kuwa hakutakuwa na zawadi ambata ya TMA mwaka 2022 kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu au kadhia yoyote kutokana na habari hii. BASATA itaendelea kuthamini kazi ya sanaa hususan muziki kwa maendeleo ya sekta ya sanaa nchini. Hapa tukaona BADDEST 47 mwenyewe ameposti maana halisi ya tuzo. Tuzo ni kitu anachopewa mtu au kundi la watu au asasi katika kuonyesha jambo fulani la mafanikio yaliyofanyika au yanayofanya. Tuzo maalum kabisa hujumuisha na pesa, medali au kitu kingine ambacho mtu anaweza kukivaa au kilicho katika umbo la mapambo. Mjadala huu ameuleta katika Instagram page yake baada ya kutokea taarifa hizo kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, na maanisha BASATA, kuwa hakutakuwa na zawadi ambata ya tuzo na toa wazo tu tuzo hizo zifutwe ili kukidhi vigezo vyote. BASATA imetuma ujumbe mfupi kwa washindi wote kuwa hakutakuwa na zawadi baada ya kupokea tuzo za TMA kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Comment yako wewe, unahisi ni sahihi kutokuwa na zawadi yoyote baada ya kupokea tuzo? Mimi ni Giant 255, nasubiri comment yako wewe mtazamaji wa Lokoma TV, uniambie kwamba kuna usahihi wowote wa kutopokea zawadi baada ya kupokea tuzo. Nikusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment ili wewe uwe mmoja kati ya sisi.